Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na Bwana awe nanyi. Leo tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na tunasema sherehe ya Ekaristi Takatifu. Hii sherehe tuliadhimisha Alhamisi Kuu, lakini kwa njia za kipekee Mama Kanisa anaipatia nafasi mwafaka ya kuweza kusherehekea baada ya sherehe ya Utatu Mtakatifu. Na ndiyo tunasema ni fumbo la mwili na damu ya Kristo ambao ndiyo kilele cha liturujia ya Kanisa. Na hii sherehe ndiyo tunasema ni tunaadhimisha uwepo hai wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili na damu yake chini ya maumbo ya mkate na divai. Na hii ni sherehe tunayokumbuka vitu viwili. Tunakumbushwa kuhusu kifo na ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hivyo hivyo tunakumbushwa kwamba yeye ndiye chakula cha safari ama maisha yetu hapa duniani, tunapomla Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai. Basi hii sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo ndiyo chanzo na kilele cha maisha na utume wa kanisa. Hakuna sakramenti ingine kubwa kuliko hii sakramenti ya Ekaristi, ambapo kwa jumla tunasema kwamba ndiyo jumla ya imani ya kanisa. Na hapo unaangalia katika katekisimu yetu namba 1327 inasema kwamba hii ndiyo jumla ya imani yetu ya katika kanisa. Na hivyo hivyo basi ni ishara ya upendo wa Yesu Kristo katika maisha yetu, na hivyo hivyo ndiyo chemichemi ya uhai wa kanisa, ni sala ya kanisa. Na hapa tunaona Yesu Kristo anajitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya wengi. Yeye ndiye hiyo sadaka inayotolewa, ndiyo kafara yenyewe, na ndiye mwenyewe anajitoa kwa ajili ya maisha ya kanisa na kwa ajili ya wokovu wa watu wote. Kwa hivyo hii sakramenti ama wakati ambao tunaadhimisha mwili na damu ya Yesu Kristo ama adhimisho la Ekaristi Takatifu, kuna mambo ambayo ni muhimu. Jambo la kwanza ni sadaka ya upendo, ni sadaka ya shukurani na ni chakula cha maisha yetu. Na ndiposa tunaona katika Mwanzo leo tumesema kwamba nimewalisha kwa unono wa ngano na nimewashibisha kwa asali itokayo mwambani. Yesu Kristo ndio huyo huyo ambaye anatulisha, ndio huyo huyo ambaye anatunywesha, ndio huyo huyo ambaye anatupatia maisha mapya, kwani tukimla na tukimnywa yu ndani yetu nasi tu ndani mwake. Basi leo tuombe ili Mungu atujalie neema za kuweza kushiriki vyema haya mafumbo ya mkate na divai. Katika somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Kutoka sura 24 aya 3 hadi ya 8. Na katika somo hili tunaona jinsi Mungu anavyofanya agano la kale na wana wa Israeli. Na kupitia kwa Musa anasema, Musa anawaambia watu maneno yote ya Bwana. Na baada ya kuambia haya maneno, yeye anajenga madhabahu chini ya mlima, na hivyo anaweka nguzo 12. Na hivyo hivyo yeye anatengeneza sadaka ya ng'ombe, na hivyo nusu hiyo damu ananyunyusia madhabahu, na ile ingine baada ya kuwasomea neno la Mungu yeye ananyunyusia watu. Kwa hivyo Mungu anafanya agano na watu wake. Lakini tunajua katika hali Agano Jipya linatengenezwa na Yesu Kristo. Yeye mwenyewe analeta fumbo nyingine ya maisha yake, anajenga agano la watu, kifungo cha umoja, na ndiposa tunashiriki kikombe kimoja na mkate mmoja.
Tunaunganika na yeye, tunakuwa kitu kimoja bila kuangalia kabila ama kuangalia lugha ama kuangalia jinsia, wote tunaunganika ndani yake. Na ndiposa anatuambia kwamba yule ambaye anamkula anafanana naye, na ndio tunasema unafanana na kile ambacho unakula, kwani tunakuwa mwili mmoja na ndani ya Kristo, tunashiriki kikombe kimoja, tunashiriki mkate mmoja. Na hivyo hivyo, hebu tujiulize, kwa nini wewe na usifanye agano jipya na huyu Yesu? Kwa nini usifanye agano na yule ambaye alikufia msalabani? Kwa nini usifanye agano na yule ambaye anakuokoa kila siku? Kwa nini usifanye agano na yule ambaye amekupatia kazi, amekupatia mke, amekupatia watoto? Kwa nini usifanye agano ya kwamba hakuna siku moja utatengana naye? Kwa nini leo usifanye agano na yeye kwamba utakuwa unampokea katika hali nzuri na utampokea kila mara tunapoadhimisha hii Ekaristi Takatifu? Kwa nini usishiriki agano jipya na huyu Yesu wa Ekaristi? Hiyo ndiyo jambo ambalo unapaswa kulitafakari kwa siku ya leo. Na katika somo letu la pili inatoka waraka kwa Ibrania sura ya 9 aya 11 hadi 15. Na katika waraka huu tunaona ni ukuhani wa Yesu ambao ni bora kuliko ukuhani wowote. Na yeye anasema kwamba unatuonyesha namna ukuhani wa Kristo ulivyozidi ukuhani wa Agano la Kale. Na yeye mwenyewe anatuambia kwamba hawezi linganishwa na damu ya mbuzi ama damu ya ndama, bali kwa damu yake yeye mwenyewe aliingia mara moja tu katika patakatifu. Kwa hivyo yeye alitupatanisha na Mungu kwa sababu ya damu yake, na wote tukapata ukombozi wa milele. Na yeye anatuambia kwamba hii ni sadaka, yeye mwenyewe Yesu Kristo ni sadaka isiyo na waha, inayosafisha dhamira zetu na matendo yetu mabaya, na anatupatia na anatuunganisha tuweze kuwa hai ndani ya Baba. Kwa hivyo kwa damu na mwili wake sisi tunasafishwa, tunakuwa viumbe vipya. Hatuwezi kulinganishwa na ile damu ya ng'ombe ambao watu walinyunyiziwa na huyu Musa. Katika Ekaristi basi ni Yesu Kristo kweli katika maumbo ya mkate na divai. Ule mkate tunaoula ni mwili wake kweli, na ile damu tunaokunywa ni damu yake kweli. Basi maumbo ya mkate na divai ni Mungu kweli katika mkate, ni Mungu kweli katika divai. Inabadilika, inakuwa mwili na damu yake. Basi mbona udharau maumbo ya mkate na divai? Kuna baadhi yetu ambao wanadharau sana Ekaristi Takatifu, wanadhania kwamba hapo hakuna Mungu hapo kweli, na hakuna wakati ambao tunapokea mwili damu yake sio damu yake halisi. Kwa nini udharau maumbo ya mkate na divai? Kwa sababu wakati ambao tunaadhimisha misa takatifu, huyu mkate tunaouona unabadilika unakuwa mwili wake, na ile divai inabadilika inakuwa damu yake. Kwa hivyo ni mwili wake tunaoshiriki na ni damu yake tunaoishiriki. Mbona udharau haya maumbo ya mkate na divai? Na hivyo hivyo, mbona unadharau huyu wakati ambao unaenda kupokea Ekaristi Takatifu? Kuna watu wengine hata hawezi kujiandaa, wanaona tu ni hostia tu, wanaona tu ni divai tu, hata wanaisemea maneno ambayo sio mazuri, wanaidharau. Unasimama tu vile unavyotaka, unaenda kupokea, hata ujali kama umetenda dhambi ama hujatenda, hata ujali unaenda kuipokea namna gani. Hata wengine hata wanaipokea na mikono ambayo imejaa fumbi, wameshika vitu vingi, hata waoni kwamba ni Yesu anayempokea. Bwana upokee kama ustahili. Wewe umetenda mambo mengine ambayo hayastahili, alafu unakuja kupokea Ekaristi Takatifu. Bwana udharau maumbo ya mkate na divai. Bwana udharau huyu Yesu ako hapo mbele. Hata wengine wakati wa konsekrasio wao hata unaona kwamba hawawezi kupiga magoti, Wanapiga stori, wao wanaongea tu, hata wengine wanacheka tu, hata hawezi kuona kuna Yesu wa Ekaristi ambaye tunamwabudu, hawezi kuona kwamba kuna kitu cha maana ambacho kinaendelea. Wakati ambao tunaendelea na konsakrasio, hiyo ndio kilele cha hii sakramenti ambapo mkate na divai zinabadilika zinakuwa mwili na damu ya Kristo. Kwa nini usiheshimu? Mbona usiheshimu pale ambapo pameweka Ekaristi? Pale mbele tunaweka sehemu ya kuweka Ekaristi. Mbona wewe usiheshimu hiyo sehemu? Mbona wewe usiona kwamba kuna Yesu ndani ya kanisa, alafu mpatie heshima inayofaa? Mbona usiheshimu tabanakoli pale ambapo tunaweka mwili wa Yesu Kristo? Yeye mwenyewe yupo, hata tukimmega ama tukate hiyo kustia katika sehemu ama tusehemu tudogo tudogo, huyu Yesu yupo, kwa sababu ni mwili wake tunaopokea, sio stia tunaipokea wakati ule, sio divai tunayokunywa wakati ule, tunakunywa damu yake, tunakula mwili wake. Kwa hivyo hata kama ni kasehemu kadogo, yeye yuko pale kama vile yupo katika mwili wake mzima, yeye yuko pamoja na sisi. Basi katika maumbo ya mkate na divai Mungu yupo. Na hivyo hivyo ndio sababu tunasema katika ile Msaburi anatuambia kwamba nitaikipokea kikombe cha wokovu na nitangaza jina la Bwana. Kwani utamrudishia nini kwa ukarimu wake wote? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina la Bwana. Yeye ni mkarimu, anatulisha mwili wake. Basi Ekaristia, ndugu zangu, inaunda kanisa na kanisa linalitengeneza Ekaristi Takatifu. Kwa hivyo kupitia kwa Ekaristi Takatifu kanisa linaundwa, na hivyo hivyo kupitia kwa Ekaristi kanisa linalitengeneza Ekaristi. Tunachota nguvu za kiroho katika maisha yetu. Na tukiangalia katika injili yetu ya leo ni mwinjili Marko sura ya 14 aya ya 12 hadi 16, 22 hadi 26, na inaelezea jinsi Kristo alivyoweka Ekaristi Takatifu ambaye ni mwili wake, jinsi ilivyoandaliwa, na hivyo hivyo akatoa mkate akaubariki, akaumega, akawapa wafuasi wake, na hivyo hivyo akatoa kikombe, akashukuru, akawapa, na wote wakanywa. Basi na sisi pia katika maisha yetu tunakumbushwa kwamba tunakula mkate na tunakula mkate ambao umebadilika ukawa mwili wa Kristo, na tunakunywa kikombe ambacho ni damu ya Kristo, ishara ya uwepo wa Mungu katika maisha yetu. Kristo yupo katika Ekaristi. Tukipokea maumbo ya mkate na divai, tunampokea Yesu Kristo ambaye ametuambia kwamba amejitoa kwa ajili yetu sisi, na tunapaswa kufanya hivyo kwa ukumbusho wake. Basi kila mara tujiweke tayari wakati ambao tunaadhimisha Ekaristi Takatifu. Sio wakati wa kuomba rozari ama sio wakati wa kusoma vitabu vya kiroho, lakini wakati wa kujiandaa ili tule mwili wa Kristo na tunywe damu yake. Basi ndugu zangu, leo kuna mambo matatu ningependa tuyatafakari. Jambo la kwanza, unaamini maumbo ya mkate na divai? Wewe mwenyewe unaamini ya kwamba maumbo ya mkate na divai yanakuwa mwili na damu ya Kristo? Ni mara ngapi ambao huamini, unadhania kwamba ni miujiza inaendelea ama ni sinema ambayo inafanywa na padri? Unaamini maumbo ya mkate na divai yanabadilika kuwa mwili na damu ya Kristo? Na jambo la pili, unaheshimu Ekaristi Takatifu. Hata ukiingia kanisani unaheshimu pale, unaheshimu ile Ekaristi ambayo tumeiweka pale. Ama wewe mwenyewe wakati ambao unaenda kupokea unaheshimu Ekaristi Takatifu, kwa sababu kama uheshimu tabanakoli inamaanisha kwamba kuna kasoro ya imani. Unaheshimu ile Ekaristi Takatifu unaipokea ndani ya moyo wako, unaipokea vile inavyostahili. Ujue ya kwamba ukikosa kuipokea unachukua hukumu juu yako, lahana katika maisha yako. Alafu jambo la tatu, kwa nini usipokee Ekaristi Takatifu?
Najua kuna wale kanisa imewazuia kupokea, lakini kuna wengine ambao wamejiwekea vizuizi. Kwa nini wewe mwenyewe ujiwekee vizuizi katika maisha yako ukuta kwamba huwezi kupokea Ekaristi Takatifu? Mbona ujiwekee vizuizi katika maisha yako ukuta kwamba huwezi kunywa damu ya Kristo? Kwa nini usipokee Ekaristi? Wengine wamejiwekea tu, anaamka leo akijisikia ndio anaenda kupokea, akikosa kujisikia hata haijalishi. Kwa nini wewe usione ya kwamba umekosa ama umekosa kitu cha dhamana katika maisha yako kama upokee Ekaristi Takatifu? Leo basi tuombe tunapoadhimisha hii sherehe ya mwili na damu ya Kristo, tuweze kujengwa na hiki chakula chetu cha kiroho, tuweze kumwona yeye yumo ndani ya maisha yetu, awe ndani mwetu nasi tuwe ndani yake, tuunganike, tuweze kuwa kitu kimoja, tuweze kumwona akiwa ndani mwetu akituunganisha kama familia, yeye akiwa kichwa chetu. Tumsifu Yesu Kristu. Tuombe. E Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso yako katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kuyaheshimu mafumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima neema ya ukombozi wako ndani mwetu, unayeishi na kutawala nawe pamoja katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele. Na Bwana awe nanyi. Na wabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nawatakia sherehe njema na maandamano kwa ajili ya sherehe ya leo ya mwili na damu ya Kristo.